Ndio sababu ameona siku ya leo tuweze kuunganika na nyinyi pamoja kwa ajili ya kikao hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kutembea peke yangu, nitembea na wahubiri. Haleluya.
Amen.
Kuna wahubiri wawili hapo, semeni majina yenu. Sijui wewe umeichukua aje na umeielewa aje. Nilipoingia mahali hapa Mungu alikuwa amenipea dakika 30 na hiyo ndio nataka nitumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikupeana ushauri. Nimekuja nipeane ushauri kwenu. Haleluya.
Amen.
Na nimekuja niwatie ninyi nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja niwaweke moto wa kulipuka na kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Nimekuja na kuwaondoa katika misingi ambayo ilikuwa ni utumwa, mtoke kwa utumwa na muende kwa wema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waisraeli walikaa utumwa katika nchi ya Misri miaka 400, lakini kwa sababu ya imani yao, lakini kwa sababu ya kujiamini, walijua kwamba kuna siku moja watatoka katika utumwa wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati unapokuwa unakaa, hata wakati wewe unalia, wakati uko na mateso, wakati uko na machungu, wewe jiambie ndani ya moyo wako ya kwamba haya mambo ninayaona leo, kuna siku nitatoka. Kuna siku nitatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Mateso na magonjwa na vita na dhiki, kuna siku utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakaa na abaki katika mateso, abaki katika machungu, na kama anamtumainia Mungu, machungu hayo lazima yatamuondoka.
Amen.
Ndiyo sababu nimekuja niwaambie asanteni, na Mungu wa amani awatie nguvu na msimame.
Amen.
Kile kitu nataka tuambiane, kwa sababu nimesimama kama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si mhubiri. Nilikuwa nataka kulipuka kama mhubiri, sitaki, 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 wahubiri watahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuanze kufundishana sasa. Haleluya.
Amen.
Tuangalie umuhimu wa sisi wa vitu hivi, umuhimu wa hapa, umuhimu wa nyinyi na umuhimu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kujenga. Mchungaji amesema kwamba tumejenga. Kwa hivyo ni kujenga. Haleluya.
Amen.
Mimi sitaongelea ya nyuma. Mimi sitaongelea yale mmepitia mpaka mkafika hapa. Hiyo mimi sitaongelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yangu ni kuwaandaa nyinyi. Kwa sababu kama ulipitia hayo na leo uko hapa, kwa hivyo wewe ni mshindi. Mimi siwezi kukuonga gonga kwa mguu namna hii. Ati nianze kukuja kugonga gonga kwa mguu namna hii na ni uchungu yenye ulipona jana. Hapana. Haleluya. Ninakuandaa sasa. Nikwambie umeamua aje na uko kwa njia gani? Je, ni ya ukweli, ni ya ukweli ama si ukweli? Ni ya haki ama si ya haki? Bwana Yesu asifiwe. Nehemia 2. Abananjano. Nehemia 2, hata kuanzia tu penye mtu akipenda. Somea tu hapo. Nehemia tu 2 kuanzia penyewe. Sababu kuna vitu vitatu, hata kama tutarukaruka, lakini kuna lengo nataka tushike mahali.
Yes.
Somaji?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitasoma kitabu ni Nehemia 2 kuanzia penyewe, inasema namna hii. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako?
Nawe huna ugonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia ujenzi. Huyu anaitwa Nehemia. Alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya mfalme. Alikuwa anakaa akipikia mfalme chakula na alikuwa anampatia. Haleluya.
Amen.
Na Nehemia anajua Mungu. Nehemia anapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kufanya kazi kwa mfalme haikumfanya aone ameridhika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kukula vitu vya mfalme hakuona ameridhika. Haleluya.
Amen.
Kile kitu ambacho Yeremia alikuwa nacho na kilikuwa kinamsumbua ni kuhusu nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikaa kama amekunjamana. Akakuja mbele ya mfalme kama amekunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme hakuwa ameambia mfalme, alimwangalia kwa uso na akasema, Apostle, wewe hauko vizuri, moyo wako umekunjamana. Haleluya.
Amen.
Ni mfalme alimuona. Kwa nini moyo wa Nehemia, kwa nini moyo wa Apostle ulikuwa umekunjamana? Mtu akiangalia anaona moyo umekunjamana. Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Sababu iko hapo.
Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana.
Ndio.
Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele.
Nikamwambia mfalme, Mfalme na aishi milele.
Kwani uso wangu usiwe na huzuni?
Kwa nini uso wangu usiwe na huzuni?
Iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba?
Ndio.
Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme akiona vema, na ikiwa mimi ni mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niundie mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa huzuni ya Nehemia. Haikuwa huzuni ya kukula. Haikuwa huzuni ya kupata vingi. Haikuwa huzuni ya kupata mapato makubwa. Haikuwa huzuni ya kuongezewa mshahara. Ile huzuni ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu imekaa ukiwa. Nyumba ya Mungu imeharibiwa. Nyumba ya Mungu inateketea. Malango yake yameangushwa. Sasa leo mimi nataka kibali. Nataka kibali. Tunaenda kujenga hiyo nyumba. Nyumba ambayo imeletewa vita. Nyumba ambayo imeteswa. Nyumba ambayo imebomolewa na kudharauliwa. Mungu akupe wewe nguvu. Akupe roho ya kuona kujenga. Akupe roho ya kuona kusimama. Na usimame na Nehemia. Usimame na Nehemia. Ujenge nyumba. Hiyo ndiyo baraka yako. Baraka yako sio pesa mingi. Baraka yako sio mali. Baraka yako sio mashamba. Hapa Mungu yuko. Mungu yuko hapa. Nikosea sana kunipea kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha yangu ni hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na mwito huo, moyo wangu ukachomeka, moyo wangu ukaugua, nikasema nifanye nini? Vile Nehemia amesema amemuomba Mungu, nilimuomba Mungu.
Amen.
Na wacha niwaambie jameni, wajumbe wa Mungu, haleluya.
Amen.
Nilipelekwa nikapewa kaduka kama haka, nikapiga hapo magoti, nikaanza kumuomba Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati nilikuwa ninamuomba Mungu nilimwambia mambo mangapi? Mungu, nataka watu wenye wanaingia hapa wasiingie hapa kunipea utajiri.
Yes.
Waingie hapa kumuomba Mungu wa kweli na katika roho. Na waombe Mungu hapa. Leo Bwana Yesu asifiwe. Leo hata kanisani kuna watu wamekaa, huyu ni kiongozi wangu na anajua. Kuna watu wamekaa wako wanapiga mahesabu vile watajenga. Wamenunua mabati karibu 20, wanataka wajue wataongezea ngapi na watajenga aje. Yaani wako na shamba yao, sasa wanataka kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Niseme pole pole. Niseme pole pole. Mnafikiria hata hiyo ilianzia?
Hapana.
Na si walianzia tu kwa kaduka tu kama haka. Na wakajipea imani.
Yes.
Na wakajipea nguvu.
Yes.
Na wakaomba Mungu.
Yes.
Wakaomba Mungu katika roho
na kweli.
Tafuteni Mungu katika roho Na Mungu atakuwa Mungu wenu hapa.
na kweli. Amen.
Kwa sababu ya masaa nilisema dakika 30, songa tu kabisa kabisa, kimbia uende mpaka 19 hiyo. 2 hiyo 19. 2:19.
Lakini waliposikia Sanibalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu
Walitucheka.
Walitucheka. Wakatudharau.
Ndio.
Wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Endelea.
Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo maroho. Wakati Mungu anasema na wewe, wakati Mungu anakupea maono, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakupea maono ya kushinda, kuna Masanibalati wanasimama kando. Masanibalati na Tobia, hakuna siku watapenda kitu kizuri. Hakuna siku watapenda maono. Hakuna siku watafurahia maono. Wakati wanaona watu wanajaa kwa kanisa, wanaanza kupiga vita watu kujaa kanisa. Badala wafurahie vile Mungu anafanya. Watu wale Masanibalati na Tobia wanapenda kufurahia mabaya, hawafurahii mazuri. Machungu yao ni kuona wewe unabarikiwa. Machungu yao ni kuona wewe umefunguliwa. Sasa kwa sababu umetambua, na hapa huyu Nehemia alisema nini? Tunajua, tunajua, tunajua uwezo wetu na nguvu zetu ni kwa Mungu aliye hai, na atakupea nguvu, atakupea wewe nguvu. Kijana, sasa anza kupokea hiyo nguvu, kwa sababu unapokea kwa jina la Yesu. Mama, anza kupokea hiyo nguvu. Anza kusahau mambo ya Tobia. Haleluya. Mambo ya Sanibalati na Tobia tunawajua. Amen. Yaani hatuwajui.
Sanipalati na Tobia tunawajua.
Amen.
Kwa hivyo hatuwezi kufanya kazi mahali hapa tukitazama vile Sanipalati atasema, vile Sanipalati atafanya. Wewe ulishindwa. Maandiko yamesema nini?
Hallelujah. Glory to Jesus.
Sio mimi mhubiri nimesema, ni maandiko yamesema nyinyi hamuna fungu katika sehemu ya Israeli.
Yes.
Hiyo ndio maandiko yamesema. Kwa hivyo Sanipalati na Tobia hawana fungu kwa wana wa Israeli.
Amen.
Sanipalati na Tobia hawana mafungu hapa. Mafungu gani wako nayo hapa?
Hallelujah.
Mafungu gani mnaona wako nayo hapa?
Hallelujah.
Sasa waachilie, waachilie, maana hawana fungu. Wewe ambia Mungu sasa, ambia Mungu, ambia Mungu, utajenga haya.
Amen.
Jenga ukuta, jenga nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tu kwa haraka haraka kwa sababu ya masaa hiyo. Dakika zangu ziko zinakatika katika na niko nazimaliza. Hey. Mambo ya Nyakati wa Pili 6, anzia tu 24 kwa sababu ya wakati. Hayo ndiyo maombi nimekuja kuomba hapa. Kwa hivyo hayo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine nimewaambia hakuna. Mambo ya Sanipalati na Tobia tumetokana nayo. Haleluya.
Amen.
Akili zetu tunaangalia baraka yetu hapa.
Hallelujah.
Na baraka yetu hapa inasema nini? Soma hapa tuone 24, 6 24.
Yes.
Ikiwa watu wako wa Israeli,
Sasa hilo ndilo ombi la mjumbe wa Mungu Mfalme Suleimani alipokuwa anajenga nyumba ya Mungu ambayo Mungu alimwambia baba yake Daudi. Akajenga hiyo nyumba na akaimaliza. Sasa kuna maombi ambayo alikuwa anaomba. Haleluya. Hii nyumba tumeijenga, tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeipamba vizuri sana. Tumepamba kila sehemu. Kuna kitu kimebaki. Tunataka tuombe neno mahali hapa.
Amen.
Kuna jambo tunataka tuombe wapi?
Hapa.
Hapa. Amen.
Amen.
Sasa akasema nini baba?
Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli.
Amen.
Na kuwarejeza tena katika nchi uliyowapa wao na baba zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wataomba nyumbani
humu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama wataomba nyumbani
humu.
Amen.
Amen.
Kama watu wako watakuwa wamepitia mateso, kama watu wako watakuwa wamepitia dhiki, kama watu wako watakuwa wanalia na wana machungu ya siri ndani ya mioyo yao, wakiomba katika nyumba hii. Amen.
Amen.
Wakiomba wakikusihi nyumbani humu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika neno lolote ambalo Mungu ameliandaa katika maisha yetu ni kwa nyumba hii. Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika nyumba hii siku ya leo, kama kuna ombi lolote ambalo mtaomba na muombe katika haki na kweli, Biblia imesema nini? Bwana atatoka mbinguni na watasikiliza nyinyi na kuwasamehe ninyi na mtakombolewa.
Hallelujah.
Tena akasema nini? Humu humu tu. Ni hiyo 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 nyumba hiyo. Endelea.
Ikiwa mbingu zimefungwa hata
Kama kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sitaongea polepole kwa sababu ni baraka. Hii siongei polepole. Haleluya. Kuna Vitu ambavyo vilikuwa vimefanya mbingu yako imefungwa. Kuna vitu vilikuwa vimefanya mbingu yako ya baraka imefungwa. Kuna vitu vilikuwa vinafanya mbingu yako ya mafanikio imefungwa. Kuna vitu vilikuwa vinafanya mbingu yako ya uwezo na furaha itakuwa imefungwa. Haleluya. Sasa Mungu ameleta uwezo. Mungu ameleta afueni. Mungu ameleta neno la kukuambia hata kama kuna mbingu ilikuwa imefungwa mahali, maana kuna watu ambao wanakaa badala ya kubariki watu wanalaani watu, badala ya kubariki watu wanalaani watu. Kwa hivyo wanataka kufunga mbingu yako ya baraka, na kweli kabisa ulikuwa umefungwa mahali pale. Sasa leo wacha nikwambie, kama hiyo mbingu imefungwa leo itakuwa nini?
Inafunguliwa katika jina la Yesu.
Soma.
Hata hakuna mvua kwa sababu wamekusema wewe.
Ndio.
Kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni ukasamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee.
37.
Basi wakikumbuka katika nchi walisihi katika nchi ya uhamisho wao wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, wakurudiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao, adui waliko wahamisha, wakiomba na kuielekea nchi uliowapa baba zao na mji huu uliochagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako.
Yes.
Basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako wayaombayo na kusihi ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako walioko juu yako.
Ukaitetee haki yao, samehe. Pigie Yesu makofi. Kama mumefanyika watumwa, kama kuna watu walikuwa wamefanya mioyo yetu iwe utumwa, kama kuna mahali tulikuwa tunakaa tukiwa na ufungwa wa utumwa katika ibada yetu na maisha yetu. Kwa hivyo wale watu ambao wametuteka mateka wanataka waangalie vile Mungu anawatenda nini. Haleluya. Wanataka waangalie vile Mungu amewatenda nini. Na Mungu amekubali ya kwamba yule mtu atakuja kwa hii nyumba na aombe Mungu wake, na aombe kwa haki, Mungu atasikia. Na wakati Mungu atasikia, atafanyika mtetezi. Kwa hivyo atatetea maisha yako, atatetea nyumba yako, atatetea kanisa lako, na atatetea kila aina utakaloliomba, na ni mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kama mtaomba kwa ile nyumba ambayo mimi nimeichagua, nyumba ambayo mimi Mungu nimeichagua, kama mtaenda na muombe mahali pale, Mungu atasikia kutoka mbinguni, na atakuja kama mtetezi, na atakuja kama mwamuzi, na atakuja kama mwokozi. Sio nyinyi mtajiokoa tena, sio ninyi mtajitetea tena. Msikubali kujitetea, maana nyinyi hamna uwezo wa kujitetea, nyinyi hamjui kujitetea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Amen.
Amen.
Maandiko yamesema ya kwamba watu wa Mungu watafanya nini? Wataomba. Haleluya.
Amen.
Angalia, kuna mmoja atapoteza maombi, haombi, na anataka haya maandiko yakamilike kwake. Ni muongo.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utabarikiwa kwa maandiko gani? Na haya yamesema kama utaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo silaha ya kwanza katika mahali hapa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo silaha ya kwanza ambayo kama mtaomba hapa, hata kama kumekuwa na dhiki namna gani, hata kama kumekuwa na ukame kiwango gani, hata kama kumekuwa na njaa, hata kama kumekuwa na magonjwa yasiyo hata tibika, eti kwamba mkiomba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiomba kwa nyumba hii wagonjwa wanapona. Mkiomba kwa nyumba hii waliofungwa wanafunguliwa.
Hallelujah.
Yaani ukiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vaa silaha ya kuomba.
Yes.
Kwa sababu ya muda. Sasa Mungu akasikia vile Mungu amewasikia nyinyi.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni maombi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni maombi tu ya Suleimani. Anaomba tu kwa Mungu, hata hajui kama atasikia ama hatasikia. Haleluya.
Amen.
Sasa leo kumbe Mungu amesikia. Na wakati Mungu alisikia akaleta kakitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, chukua tena hapo tuone. Sasa somako tu 7:11. Hiyo tu Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11. Somako tu 7:11 ukiendelea. Sasa hiyo ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Hiyo ni sauti ya kujibu sasa Suleimani. Ni sauti ya kuwajibu ninyi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujaanza kusoma, uko tayari kupata jibu la Mungu?
Amen.
Uko tayari kusikia jibu la Mungu?
Amen.
Uko tayari kusikia vile Mungu anakujibu?
Amen.
Uko tayari kusikia vile Mungu anakuambia?
Amen.
Kama uko tayari, asante. Haleluya.
Amen.
Tega sikio sasa. Mwambie.
Hivyo Suleimani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme.
12. Sitaki masaa imeenda.
Bwana akamtokea Suleimani.
Hiyo hapo ndio nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umesema uko tayari?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, si umesema uko tayari Bwana anene na wewe? Na ndio huyo kwa mlango. Anasema hivi. Yaani Bwana akatokea Suleimani. Amen.
Amen.
Ni kama sasa tulikuwa tunaomba vile sasa tunaomba hapa. Tunaomba hapa, tunaomba, tunaomba. Na unaona mtu anakuja anasimama wapi?
Kwa mlango.
Mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maombi ya Suleimani yalimguza Mungu na Bwana akamtokea. Sasa akaanza kumwambia nini?
Akamwambia, nimesikia uliyoyaomba.
Nimesikia uliyoyaomba.
Na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Sasa mimi nimesikia vile wewe umeomba. Na hapa mahali nimejichagulia imekuwa nyumba ya dhabihu.
Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani anasema hiyo?
Mungu.
Nani anasema hiyo? Anaambia nani?
Suleiman.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba amesikia. Hiyo namba moja. Amefanya nini?
Amesikia.
Alafu namba 2 amechagua. Oh, haleluya. Amechagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amechagua hapa. Amen.
Amen.
Ambia wenzenu Mungu amechagua pale.
Yes.
Kama watakaa kipofu shauri yao.
Yes.
Mungu amechagua wapi?
Hapa.
Mungu hajachagua pale. Mungu hajachagua kule. Mungu amechagua hapa. Na amechagua hapa. Akasema nini?
Simba wa Yuda.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua.
Akasema kwa sababu Hapa mahali mkisema nifunge mbingu mvua isinyeshe, haitakuwa inanyesha.
Hallelujah.
Tena
Tena nikiamuru nzige kula nchi au nikiwapeleka watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa
Ila anano kwanza ndenyanga sana. Hapa.
Yes.
Mkisema mvua isinyeshe haitanyesha.
Yes.
Maana hapa ndio Mungu amechagua.
Hallelujah.
Hapa mkisema Sanipalati na Tobia wapate ugonjwa wa tauni, wanaenda kupata ugonjwa.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hapa mkisema watoto wetu wanaenda university, ndio hao wanaenda.
Hallelujah.
Hapa mkisema wagonjwa wanapona, angalia vile wanapona wakirukaruka. Masanipalati watashangaa wakiwaita majina ya kiupumbavu na ukora. Hiyo tulizoea, tunawajua ni Sanipalati, tunawajua ni wakora, tunajua wako na wivu, tunajua wako na njama.
Yes. Yes.
Kwa hivyo njama yao Mungu amesema, sio mchungaji Amos amechagua, sio wachungaji wa ama nyinyi wa mama mumechagua, sio vijana wamechagua, ni Mungu amechagua hapa. Na ninajua ni uchungu, lakini ni baraka ya kiajabu. Pokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni baraka yenu.
Hallelujah. Amen.
Asante kwa ajili ya baraka za Kristo Yesu. Basi kumi katika jina.
Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Hii sauti zingine zilikuwa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sauti zingine zilikuwa ni maombi tu. Nehemia akaomba tu. Hata huyu Suleimani akaomba tu.
Amina.
Lakini sasa jibu limekuja.
Amen.
Na limetoka kwa yeye mwenyewe.
Yes.
Kumaanisha ya kwamba ukimuomba anajibu.
Yes.
Ukimuomba anasikia.
Yes.
Ukimuomba anatenda.
Yes.
Kwa hivyo amekubali kutenda. Na amesema ya kwamba chenye mtasema hapa. Chenye mtasema hapa. Sio nyinyi mtakuwa mnasema. Chenye mtasema hapa ni Mungu atakuwa amesema. Kwa hivyo kusudieni kusema kitu. Haleluya. Kusudieni kusema kitu. Kusudieni kusema kitu.
Yes.
Jiandae kusema kitu.
Hallelujah.
Jiandae kusema kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti kwamba hata mkisema mvua isinyeshe haitanyesha.
Yes.
Sisi hatutaki mvua isinyeshe, tunataka inyeshe tukule sana. Hiyo ndio tunaandaa kusema kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvua inyeshe. Haleluya.
Amen.
Baraka ikuje.
Amen.
Tufunguliwe.
Yes.
Tubarikiwe.
Yes.
Tupone.
Yes.
Tuinuliwe.
Yes.
Watu washangae.
Yes.
Hapa mahali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amechagua hapa. Sasa akasema nini? 14 sasa penye ulikuwa umefika.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simamia tu hapo kwa sasa, hata usikae tena kwa sababu nikumalizia na malizia. Simamia tu hapo kwa sasa. Tumesema ya kwamba mahali hapa tutashinda ni kwa sababu ya kuomba.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Sasa Mungu anasisitiza. Mungu anaweka mkazo. Anasema kweli ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha mahali hapa na waombe mahali hapa na watubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mambo karibu manne yamefuatana mahali hapa. Jambo la kwanza, hawa watu watajinyenyekesha. Amen.
Amen.
Kuna kujinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Haleluya.
Amen.
Na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Basi Wakati vitu hivi sasa, kile kitu ambacho mtafanya hapa, amen.
Amen.
Kile kitu ambacho mtafanya hapa sasa, Mungu amewapa siri, amewapa ufunuo, amewapa sasa ufunguo, amen.
Amen.
Ya kwamba sasa hapa kweli Mungu yuko. Sasa ni nyinyi kujinyenyekesha kuomba. Haleluya.
Amen.
Alafu mjinyenyekeshe kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asijione mwema, mtu asijione mzuri, wacha ajione ana dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kila mtu ajione ni mkosaji. Wacha kila mtu ajione ni mtenda dhambi. Wacha kila mtu ajione hajui. Wacha kila mtu ajione hawezi. Na wakati mnajinyenyekesha na kuomba hivyo, eti kuna sauti inakuja. Mungu atasikia kutoka mbinguni. Na akisikia kutoka mbinguni akaongea kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasikia kutoka mbinguni na kuponya nchi yetu.
Yes.
Kwa hivyo tumekubali kwamba hapa mahali tuko Mungu wetu ametukubalia. Kwa hivyo ni sisi tuone vile nchi yetu inapona.
Yes.
Ni sisi tuone vile nchi yetu inafanya namna gani? Inafunguliwa. Sasa akasema nini yako kakitu baba?
Sasa macho yangu yatafumbuka.
Sasa macho ya Mungu yatafumbuka. Mkiomba haya maombi, mkiomba kwa bidii, mkitubu dhambi zenu, mkinyenyekea mbele za Mungu, macho ya Mungu yanafunguka kwenu.
Amen.
Oh, Baba. Macho ya Mungu yanaenda kufunguka.
Yes.
Kumbe kuna vile macho ya Mungu yalikuwa hayaoni, kwa sababu watu wa Mungu hawaombi mahali pale. Haleluya.
Amen.
Ikasema nini?
Na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Hata masikio ya Mungu yataanza kusikiliza maombi yenu. Hata mtoto mdogo kama huyu akikuwa tu hapa na aseme Mungu, na Mungu anamsikia. Vijana hawa Mungu amewakubali. Watoto hawa Mungu amewasikia. Wamama hawa Mungu amewasikia. Wababa hawa Mungu atawasikia. Maana masikio yatakuwa yamefunguka.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa.
Kwa sababu sasa mimi nimechagua nyumba hii na kuitakasa.
Amina.
Tunataka Mungu akae ndani mwetu. Mungu akiwa ndani mwako vile amesema na akiwa mahali hapa. Amen.
Amen.
Ni wakati wenu wa kusamehe maadui.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sameheni maadui wenu. Sameheni waliowanena mabaya. Sameheni waliowanena machungu. Sameheni waliowadharau. Sanipalati na Tobia walidharau kujenga nyumba ya Mungu, lakini Mungu hakuwapea fungu katika wana wa Israeli. Hakuwapea fungu katika Yerusalemu. Sameheni waliowadharau ninyi.
Amen.
Sameheni waliowacheka ninyi. Usameheni waliowasema mabaya na mazito. Enda mkawasamehe. Kisasi sio chenu, kisasi ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na adui yako akiwa na njaa, na unajua alikuwa na njaa, na wewe Mungu amekubariki, kwa sababu mkiomba chakula mahali hapa kwa hii nyumba, vyakula vinakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu vyakula vimekuja, pea na huyo adui yako. Amen.
Amen.
Pea yeye kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pea yeye akule. Si vimekuja? Na si ni Mungu ameleta? Pea yeye. Haleluya. Na ukimpea atakula, atafurahi, atacheka, kumbe
Anachomeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atacheka sana, atafurahi sana, kumbe umeweka makaa kwa nini?
Kwa kichwa.
Sasa wacha kichwa ichomeke.
Ile siku atagundua kichwa inachomeka, wewe umekula vingine. Haleluya.
Amen.
Wewe tena unakula vingine. Maana maandiko yamesema yakimalizia ya kwamba msikubali kushindwa na ubaya, nyinyi mshinde ubaya kwa wema.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu. Soma ingine baba. Mwisho, yaani sitaki kwenda enda, nataka nimemaliza. Haleluya.
Amen.
Ombi sasa. Ombi la Yesu. Ombi la Yesu.
La Yesu.
Yohana 17:16, 15. Na angalia wakati anafanya huduma, pia yeye akaomba. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba hatujakosea kwa njia yoyote tunapoomba Mungu tunataka kibali hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujakosea kwa njia yoyote tunapounganika pamoja kusema Mungu tupe kibali. Maana hata Yesu akasema maneno, akasema nini baba? 17:15.
Yohana 17:15 Biblia inasema, mimi siombi kwa uwatoe katika ulimwengu,
Mimi siombi utoe katika ulimwengu wale mabao wabaya.
bali uwalinde na yule mwovu.
Linda hawa watu, yani angalia Yesu vile anaomba. Mimi siombi hawa watu watoke katika ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Tunaomba Mungu awaokoe na nguvu za mwovu. Yesu akaomba maombi Mungu alinde watu wake, Mungu atetee watu wake kupitia kwa mambo maovu.
Amen. Amen.
Akaongeza neno lingine. Endelea baba.
16. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. 17. Uwatakase kwa ile ukweli, neno lako ndiyo kweli. 18. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Yes.
19. Na kwa ajili yao najiweka wakfu.
Kisha.
Maombi ya Yesu. Maombi ya Yesu. Yesu mwana wa Mungu amekaa na wanafunzi wake. Sasa ameona hata waambia hawa. Ameona hata waombea hawa. Yeye akainua macho akaangalia juu. Sasa akaanza yeye kuambia Mungu vile anataka hawa wakae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile anataka hawa wakae. Na akasema ya kwamba ninataka hawa watu usiwaondoe hapa duniani, wakae tu hapa kwa hii watu, lakini uwalinde na uwakinge na mwovu yule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuwakinga na huyo mwovu, kuna kitu ambao mjue ya kwamba nyinyi si wale. Nyinyi si wale. Haleluya.
Amen.
Nyinyi ni wateule.
Amen.
Na kwa sababu nyinyi ni wateule, mtalindwa kama wateule.
Amen.
Na mtalindwa na uwezo wa Mungu kama wateule wa Mungu. Haleluya. Na kwa sababu mnalindwa kama wateule, akasema ya kwamba sasa hata si hawa peke yake, kuna watu huko nje ambao wanateseka sana, ambao wanalia sana, ambao wana machungu sana, wamepitia mambo mingi kwa muda mrefu. Hata hao mimi nawaombea, Mungu uwakubali, uwasikilize, na wakiomba wabarikiwe. Pigie Yesu makofi.
Yakatokea mashindano kati yao,
Yakatokea mashindano kati yao,
kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa.
Ni nani anahesabiwa kuwa mkubwa?
Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala, na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili.
Ndio.
26. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo,
Aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo,
na mwenye kuongoza kama yule atumikaye.
na mwenye kuongoza aongoze kama mwenye kutumika. Haleluya.
Amen.
Kama mwenye malizia baba kidogo tu.
Maana mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani, au yule atumikaye?
Ndio. Mkubwa ni gani? Ukiona watu meza imepangwa hapa, ukiona chakula iko hapa, utakuta makuku hapa, hiyo ni ya wachungaji. Githeri hapo, hiyo ni ya watoto.
Mchele hapo hiyo ni ya wamama na wababa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkubwa hapa atakuwa ni nani? Si ni hao wenye unataja vitu hapa. Haleluya. Lakini Yesu hataki watu kutaja vitu. Yesu anataka yeye akae huko, atumike huko.
Amen.
Haleluya. Anataka atumike kwa kideri huko. Amen.
Amen.
Vyano vya mutaje jiko kumranda masiku. Yesu anataka kutumika. Na kwa sababu ya kutumika akasema sisi tutumike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tujinyenyekeshe na tutumike. Twende tukule hiyo githeri. Twende tukule hiyo kamchele. Haleluya. Na watoto wetu wafurahi, waende waangalie na kuangalia mdomo ukikula. Nasema na baba unajua alikuwa anakula. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio swali walikuwa wanauliza. Malizia baba.
Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye.
Kweli?
Nanyi ninyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Nami nawawekea ninyi ufalme.
Ninawawekea ninyi ufalme.
Ufalme wa mbinguni.
Nyinyi ambao mmedumu katika mateso ya Yesu Kristo. Nyinyi ambao mmedumu katika majaribu ya kila aina. Nyinyi ambao mmedumu katika maombi mkitafuta vile mtafunguliwa. Sasa Mungu, Yesu amesema amewawekea nini?
Fungu.
Amewawekea nini?
Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Yes! Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo Yesu amewawekea ufalme. Yesu Kristo mwana wa Mungu ameweka ufalme hapa. Ana amewapea huo ufalme. Kwa hivyo tembeeni katika huo ufalme. Haleluya. Tusimame juu. Nataka viongozi.